Habari ya muda, mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo tunataka tukaangazie makubaliano ya amani ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na mgogoro unaoendelea baina ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Kwa siku kadhaa nyuma, makubaliano ya amani yalionekana yakiendelea Doha kule Qatar, na kisha baada ya hapo ikabidi makubaliano yaende kufanyika katika eneo la Cairo katika nchi ya Misri. Makubaliano ya amani mpaka sasa hivi yanaonekana yapo kidogo katika sintofahamu, pamoja na kwamba bado kuna juhudi kubwa zinaonekana zinaendelea kufanyika. Siku za karibuni waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani Antony Blinken, baada ya kuwa amesitasita kufanya safari yake kuelekea katika nchi ya Israel pamoja na nchi ya Qatar pamoja na nchi ya Egypt, kama sasa hivi alivyo katika nchi ya Egypt. Siku za nyuma ilionekana amesitasita kwa sababu ya tishio la mashambulizi ya nchi ya Iran pamoja na kundi la Hezbollah. Lakini kama tulivyozungumza siku za nyuma, Iran kana kwamba ilikuwa inaonekana ina target kile ambacho kinakuja kujadiliwa katika makubaliano ya amani, pamoja na kwamba ni sehemu katika tactics ambayo inabidi pia tuielezee, kana kwamba pia Marekani wamefanya kama walitumia kama tactics kuweza kuituliza kiasi fulani, kuituliza nchi ya Iran pamoja na kundi la Hezbollah. Kwa hivyo palitokea delay ya kipindi fulani ya Antony Blinken kuja katika eneo la Mashariki ya Kati na hatimaye hivi karibuni akaja. Kwanza kabisa alienda katika nchi ya Israel kwenda kuonana specifically na Benjamin Netanyahu. Na katika speech yake kabla ya kuonana na Netanyahu na baada ya kuonana na Netanyahu, in summary, yani kwa kifupi, kuna mambo kadhaa ambayo kidogo aliyagusa. Cha kwanza aligusia kwamba support ya Marekani kwa nchi ya Israel, kiasi ambacho Marekani iko full prepared, imejiandaa vya kutosha kwa yote mwenye kutaka kuishambulia nchi ya Israel, jambo ambalo kwa hali ya kawaida kama mmoja katika watu wa diplomasia ambaye amekwenda katika sehemu ya mgogoro, halikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linategemewa zaidi kwamba atalizungumza katika mazingira yale. Na hili linaleta tafsiri ya kwamba pressure ya Marekani kwenye swala la makubaliano ya haraka baada ya nchi ya Iran kutangaza kwamba na yenyewe italipiza kisasi baada ya mashambulizi ya nchi ya Israeli kwenye kumuua Ismail Haniyeh katika ndani ya Tehran, kinaonekana kwamba Marekani amefanya delaying tactics, ametumia mbinu ya kumchelewesha adui, kwamba tukija na mkakati wa makubaliano ya amani, obvious Iran hataweza kufanya mashambulizi yake, wala Hezbollah hawezi kufanya mashambulizi yake, kwa sababu wanachokidai wao wanadai kwamba ifikiwe makubaliano ya amani. Kwa kutumia mwanya huo, Marekani ameongeza aircraft carrier, ameongeza zile meli ambazo zinabeba ndege na mfano vitu kama hivyo, nyingi ameziongeza pale katika eneo la Mashariki ya Kati, katika sehemu ya Mediterranean, katika sehemu ya kule katika Hormuz, katika sehemu ya mlango bahari wa Hormuz karibia kabisa na nchi ya Iran, pamoja na kufanya setup nyingi katika upande wa military logistics nyingi amezifanya katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kipindi kifupi sana, baada ya kuwa amepropose kwamba lazima makubaliano ya amani yaweze kufanyika. Kwa hiyo hii inawezekana ilikuwa ni delaying tactics, inawezekana ilikuwa ni mpango pia wa kuichelewesha kidogo Iran isiweze kufanya chochote mpaka pale Marekani atakapokuwa naye ameset mambo yake kwa haraka. Kwa hiyo ndio tafsiri ambayo tunaipata kutokana na maelezo ambayo Antony Blinken ameyazungumza akiwa yuko pale katika nchi ya Israel pale Tel Aviv, ya kwamba Marekani iko prepared, imejiandaa vya kutosha kwa yote mwenye kutaka kuishambulia nchi ya Israel. Lakini jambo la pili ambalo tuliliona katika speech yake ambayo alifanya pale Tel Aviv, especially katika speech ya baada ya kuongea na Benjamin Netanyahu, alizungumzia kwamba Benjamin Netanyahu yeye Amezungumza naye na amekubali kuunga mkono pendekezo la makubaliano ya amani ambayo lilikuwa proposed na Rais Joe Biden. Lakini hivi punde tumepokea taarifa ya kwamba Benjamin Netanyahu amezungumza tena akasema kwamba makubaliano ya amani yoyote yatakayopelekea kuisha kabisa kwa vita hayo hatoyakubali. Na hili ni tatizo ambalo tumekuwa tukiliona sasa hivi. Kwanza tumekuwa tukiliona, sehemu ya kwanza ya tatizo ambalo tulikuwa tuliona kwa muda mrefu ni kwamba Marekani ndio amekuwa anazungumza baada ya Israel. Yaani katika mara ya kwanza ambao Joe Biden alisema kwamba Israel walitoa mapendekezo ya amani na Marekani ndio inasimamia, Israel wenyewe baadaye walikuja wakakataa. Benjamin Netanyahu alikuja akakataa, lakini Biden alikuwa akisisitiza mara nyingi kwamba hii ni proposal au ni mapendekezo yaliyotolewa na Israel na Benjamin Netanyahu. The same wise na sasa hivi tunaona tatizo hilo hilo kwamba wakati Antony Blinken anasema kwamba Benjamin Netanyahu anaunga mkono makubaliano ya amani, lakini katika upande wa pili Benjamin Netanyahu ana sehemu ya masharti yake. Moja katika masharti yake ni kwamba vita isiishe kabisa. Na hili ni tatizo ambalo tunaliona katika aina ya mazungumzo ambayo yanakuwa yanaendelea, hasa kupitia wale mediators, kupitia wale watu ambao ni wasuluhishi. Kuna kipindi wanasema kwamba wanashughulika na truce. Truce ni kitu kidogo sana katika usuluhishi wa migogoro. Tukisema truce ni ile kana kwamba mmeweka pause kidogo, labda kama kuna watu wameumia katika vita mnawatoa au mnabadilishana wale mateka, kisha baada hapo vita inaendelea, kama tunavyoona kule Ukraine kwamba kuna kipindi imeshatokea nyuma Ukraine kubadilishana I mean wale wapiganaji na nchi ya Urusi, lakini vita bado inaendelea. Sasa ile inaitwa truce, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Sasa kinazungumzwa kawaida, lakini unapokuja katika lugha za kisheria kidogo inakuwa inaleta shida kwamba Israel anataka iwe ni truce, kama ni nini usuluhishi wa mgogoro wa kivita, basi uwe ni wa muda mfupi. Lakini wakati huo huo ukiangalia Hamas wao hawahitaji truce, wao wanahitaji ceasefire. Ceasefire ni stage nyingine. Kwa hiyo maana yake tatizo la kwanza ni katika lugha ambayo inakuwa inatumika, kwamba wakati mwingine unasikia kwamba tupo katika truce, lakini pande zote mbili haziko katika sahani moja. Maana yake Israel anataka truce, wakati Hamas anataka ceasefire. Lakini wakati mwingine unasikia tena wanasema cessation of hostilities. Tukisema cessation of hostilities, maana yake ni kwamba ni zile hatua za mwanzo za mazungumzo kwa ajili ya kwenda katika amani. Lakini wakati mwingine tena unasikia ni ceasefire. Sasa wale Hamas wanachokisema wao wanataka iwe ceasefire. Katika ceasefire maana yake ni kwamba kuna vitu vingi vinafanyika, mfano wake kutoa majeshi. Kama Israel iliingiza jeshi lao sehemu ya Gaza, maana yake watoe, na inawezekana wakatengeneza zile buffer zone ambazo Hamas hawawezi kuingia wala Israel hawawezi kuingia, na mfano wa vitu kama hivyo. Sasa hili ni tatizo kwamba terminology zimekuwa zikichanganywa sana na haijulikani kwamba lengo la uchanganyaji wa hizi terminology unakuwa ukoje. Kwa hiyo alichokizungumza ni kwamba Benjamin Netanyahu ameunga mkono ile proposal, lakini kwa current information tuliokuwa nayo, kwa taarifa ya haraka hapa ambayo tumeipata sasa hivi, inaonyesha kwamba Benjamin Netanyahu katika makubaliano, iwapo itakuwa ni ceasefire, maana yake ceasefire tunategemea kwamba watakwenda kustopisha kabisa ili swala la vita. Hilo ni jambo ambalo yeye halikubali. Halikubali kwa sababu nyingi. Kwa sababu ya kwanza, moja katika malengo yake ambayo amekuwa akizungumza ni total victory, apate ushindi wa moja kwa moja, Israeli ishinde moja kwa moja. Na ushindi wa moja kwa moja ambao Benjamin Netanyahu amekuwa akiutafsiri, hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba Hamas haitawali pale Gaza. Na lao kitu ambacho kinakusudiwa katika mgogoro ingekuwa ni hiyo ceasefire. Maanake mjadala wa kwamba nani anatawala pia Gaza ungekuwa ni sehemu ya majadiliano. Lakini sasa Israeli wanataka truce. Katika truce maanake hatuwezi kujadili nani anakuja kutawala Gaza. Hiyo ni tatizo lingine ambalo linakuwa linajitokeza. Kwa hivyo Definition au tafsiri ya Benjamin Netanyahu kwenye swala la ushindi ni kuhakikisha kwamba Hamasi hawatawali Gaza, kwa sababu Hamasi ndio wanaotawala Gaza toka mwaka 2000 takriban kama na 5 na 7. Lakini jambo la pili, ukiachilia mbali swala la kutawala, Hamas isipose tena threats, isilete kitisho, yani isiwe na katika nafasi ya kuleta kitisho cha namna yoyote katika nchi ya Israel. Hiyo ndiyo tafsiri ya Benjamin Netanyahu ambayo yeye alikuwa nayo kwenye swala la huu mgogoro. Kwa ina maana kingine ambacho tutachokiona kama ni tatizo sasa ni kwamba kila upande umeshikilia sehemu yake. Ukiwazungumzia Hamas, Hamas wao wanachohitaji ni kwamba wafikie katika ceasefire, wafikie katika makubaliano ya amani ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Gaza wanapata ahueni. Wanapata ahueni kwenye upande wa mashambulizi yanayofanyika, lakini wanapata ahueni katika upande wa madawa na vyakula vinavyoingia ndani ya Gaza na mfano wake. Wakati ukiangalia Israeli, yeye hakubaliani na hilo. Na kama ili aweze kukubaliana na masuala ya ceasefire, kuna mambo lazima yakubalike. Mojawapo yeye ndio acontrol sehemu ya Netzarim Corridor. Netzarim Corridor ni ndani ya Gaza, ambayo ina maana Gaza unaigawanya katika sehemu mbili, katika sehemu ya kaskazini na katika sehemu ya kusini. Jambo ambalo Israel wanapokuwa wamekaa katikati, ina maana Gaza patakuwa kuna Gaza A na Gaza B. Kwa hiyo maisha ya Gaza A na Gaza B yatategemeana na sera ya nchi ya Israel. Na kwa tafsiri hiyo, hata kama kuna makubaliano ya amani, bado yanakuwa kwamba ni makubaliano ambayo hayako sawa, kwa sababu moja katika malengo ya makubaliano ya amani ni kwamba Israel watoke kabisa katika eneo la Gaza. Lakini jambo lingine ambalo linaleta shida ni kwamba Israel wanahitaji wakae katika sehemu ya Philadelphia Corridor. Maana yake wa control mpaka ulioko baina ya Israel na nchi ya Egypt, lakini mpaka huu huko nyuma ya ukuta wa Gaza. Kwa hiyo wanahitaji wa control pale na wa control sehemu ya Rafah Crossing. Rafah Crossing ni geti ambalo lina support movement ya mtu kutoka katika Gaza na kuingia katika sehemu ya Egypt au Misri, au kutoka Misri na kuingia katika sehemu ya Gaza. Lakini vile vile ukiachilia mbali hapo, Israel ndio wana control sehemu ya geti pia la chini katika sehemu ya Kerem Shalom, ambayo mara nyingi kama kuna bidhaa au vitu gani vinatoka katika nchi ya Jordan inaingia katika geti la Kerem Shalom. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Gaza itakuwa tena kama concentration camp, kama ni kempu ya aidha kuwaadhibu watu au kuwafanya vile ambavyo Israel yenyewe itakavyowish, itakavyoamua yenyewe kufanya. Kwa hiyo makubaliano namna hiyo kidogo yanakuwa yanaleta shida. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Antony Blinken katika mambo ambayo ameyazungumza, amezungumza hiyo kwamba Benjamin Netanyahu amekubaliana na swala la hiyo proposal, isipokuwa issue imebaki kwa Hamas. Hamas wao wakatoa statement yao kwamba wao hawakubaliani na makubaliano ya namna yoyote yasiyohusisha swala la ceasefire, yasiyohusisha swala la kustopishwa kwa mapigano. Wakati huo pia Israel yeye msimamo wake ni kwamba lazima mapigano yaendelee. Sasa shida tunayoiona katika makubaliano haya yanayoendelea katika nchi ya Cairo ni ile ile kwamba kila upande kuna sehemu umeshika na hautaki kuacha. Na katika kanuni muhimu za usuluhishi wa mambo, kama tunatofautiana katika mambo mawili au mambo matatu, ni lazima tukubaliane kwamba kila mmoja apoteze sehemu ya haki zake ili tuweze kufikia katika makubaliano. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili ni kwamba malengo ya makubaliano ya amani yamekuwa yanatofautiana baina ya pande zote mbili. Ukiangalia Israel, wao wana target zaidi katika upande wa security, katika upande wa mambo ya usalama na katika upande wa kucontrol eneo zima la Gaza. Lakini ukiwaangalia Hamas, wao wanachofocus zaidi, wanafocus katika swala la amani na usalama na ahueni ya wananchi wa Gaza. Sasa hawa watu wanatofautiana, huyu ana focus yake iko mashariki na mwingine focus yake iko magharibi. Kwa hiyo kuwaweka pamoja ili waweze kukubaliana pia inakuwa ni changamoto, nyingine ambayo inakabili discussion hii ambayo inaendelea katika nchi ya Cairo. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba Mtu pekee au nchi pekee ambayo ina uwezo wa kumaliza mgogoro ni nchi ya Marekani. Lakini nchi ya Marekani na yenyewe imekuwa ni nchi ambayo katika upande wa amani unaikuta na katika upande wa vita unaikuta. Mwisho wa siku unashindwa kuelewa kwamba standing yake hasa iko mahala gani, kwa sababu katika siku za nyuma katika Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, pamoja na kwamba yaliletwa mapendekezo ya kwamba watu wafikie katika makubaliano ya amani, mara zote Marekani ndio ilikuwa inakataa, ikipiga veto kuzuia makubaliano ya amani yasipatikane kwa sababu ambazo Marekani wenyewe walikuwa wakizifahamu. Lakini baadaye wao ndio wakaja kupropose kwamba watu wakae kwenye makubaliano ya amani. Lakini wakati watu wanakwenda katika makubaliano ya amani, wakati huo huo analeta silaha. Kwa hiyo unapokuja katika swala la kupigana, yeye analeta silaha. Unapokuja katika swala la makubaliano ya amani, yeye ndio ana organize watu waelewane. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni kwamba Marekani lao angesema kwamba sitapeleka silaha kwa Israel na milango yote kuanzia Kerem Shalom ukaja huku kwenye Rafah Crossing na maeneo mengine ambayo yanaruhusu watu kuingia Gaza, kisiingie chakula au asiingie madawa mpaka mkubaliano. Basi wangekubaliana siku moja, issue yote ingekuwa imeisha ndani ya siku moja. Lakini mpaka sasa hivi sasa mkubwa ambaye ni Marekani anakuwa hayuko moja kwa moja katika sehemu ya kutatua mgogoro. Wakati huo unamuona kwamba akizungumza ana associate na mtu kama Benjamin Netanyahu, lakini wakati huo ukija upande wa pili ana labda anawalaumu Hamas na kuwashurutisha labda Qatar na Egypt wajaribu kuongea na Hamas. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba ni mtu ambaye au ni nchi ambayo ilikuwa ina uwezo wa kufanya maamuzi ya mwisho katika hili, lakini kwa bahati mbaya imekuwa haifanyi maamuzi ya mwisho katika hili. Ile pia ni sehemu ya changamoto ambayo vile vile inatokea katika sehemu ya mgogoro huu. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa linaonekana ni kwamba Benjamin Netanyahu, kama baadhi ya vyombo vya magharibi vimeanza kuripoti hivyo sasa hivi, kama vyombo kama Sky News vimekuwa viko open kwenye kuripoti hivyo kwamba tunachokiona kwa wazi kabisa kwa Benjamin Netanyahu, makubaliano ya amani ya namna yote kwake hayana mtaji mzuri, na hii tumezungumza mara nyingi, na hii ni kwa sababu ya internal pressure na ile pressure ya ndani ambayo inamkabili Benjamin Netanyahu, kwanza kutoka katika washirika wake katika upande wa muungano unaotawala serikali, kina Bezalel Smotrich na kina Itamar Ben-Gvir. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kwamba akienda tofauti nao maana yake serikali itaanguka, na vile vile anaweza akaingizwa gerezani kutokana na matatizo ambayo amekuwa yuko nao kwa nani, I mean, kwa muda mrefu, lakini anashindwa kushtakiwa au kuchukuliwa hatua zote juu yake kwa sababu sheria ya nchi ya Israel, maanake mtu anapokuwa yuko madarakani kuna kinga fulani anakuwa nayo. Kwa hiyo hili ni tatizo pia ambalo tunaliona kwamba kutokana na pressure ambayo anayo Benjamin Netanyahu, mwisho wa siku inampelekea kwamba kuingia moja kwa moja katika makubaliano ya amani kwake inakuwa sio mtaji, bali mtaji kwake ni lazima aendelee kupigana. Lakini sasa tekniki hii ya Benjamin Netanyahu kuendelea kupigana ilikuwa ina faida sana kama Hamas kiongozi wake angekuwa anapatikana nje ya Gaza, kwa sababu kwa mwanzo tekniki ya Benjamin Netanyahu ilikuwa ni kuendelea kushambulia maeneo ya Gaza, kuua kupiga katika maeneo residential areas, maeneo ambayo wanakaa watu au maeneo ambayo wanahisi kwamba labda haya ni maeneo ya Hamas. Lengo kubwa ilikuwa ni kuweka pressure ili nchi za nje kama Qatar au nani walikuwa wana uwezo wa kuongea na viongozi wa Hamas wanaopatikana katika maeneo kama ya Doha na wapi, kwamba jamani, hamuoni kule watu wanakufa, kwa nini msikubaliane na masharti ya Israel? Hii ilikuwa ni njia nyepesi, na kwa mwanzo ilionekana imefaulu kwa mabadilishano ya mwanzo yaliyofanyika kwenye mwezi wa tatu takriban au mwezi wa nne, no, katika mwishoni mwa mwaka jana, makubaliano ya amani ambayo yalikuwa yamefanyika ya kubadilishana baadhi ya wale mateka. Lakini baada ya hapo Hamas wakaonekana kwamba makubaliano yote ya amani Lazima wasikilize watu walioko ndani ya Gaza, wale wapiganaji. Ndio maana kutokea makubaliano ya mwanzo mpaka sasa hivi imechukua muda mrefu sana bila kufika katika makubaliano. Lakini sasa hivi jambo limeenda mbali zaidi kwamba kiongozi wa Hamasi yuko Gaza. Kwa hiyo ina maana mabomu yanayopigwa pale anayaona, watu wanaokufa anawaona, na mwisho wa siku yeye ndiye anatakiwa afanye maamuzi kuhusiana na makubaliano yote ya amani yaliyopo. Kwa hiyo ina maana kwa tekniki aliyokuwa anaitumia Benjamin Netanyahu siku za nyuma na mpaka sasa hivi ya kuendelea kushambulia katika maeneo tofauti tofauti ili kuongeza pressure kwa viongozi wa Hamas wakubaliane naye, sasa hivi imekuwa ni ngumu. Na ugumu wake ni kwamba kiongozi wa Hamas yuko pale pale ndani ya Gaza. Ina maana kama ni ugumu, yeye anaujua ugumu ulioko pale, na kama ni wepesi, yeye anaujua wepesi ulioko pale. Kwa hiyo anaposema hapana, maana yake nje hakuna mwingine wa kumwambia ndio, na anaposema ndio, maana yake hakuna nje wa kumwambia hapana, kwa sababu ile uhalisia wa mazingira ya ndani, yeye uhalisia huo anaujua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiuhalisia ni kwamba hali imekuwa haieleweki, hali imekuwa haieleweki, na hatujui kwamba Marekani anaweza akaendelea kuleta pressure katika hili kwa muda gani ili kuzuia mipango kama ya nchi ya Iran au kundi la Hezbollah kwenye kushambulia sehemu ya Israel. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba hivi karibuni kuna shambulizi limetokea katika eneo la Tel Aviv likihusisha kundi la Hamas na likihusisha kundi la The Islamic Jihad ambao wote wanapatikana katika eneo la Gaza. Shambulizi hili ni shambulizi dogo kwa kiasi fulani ambalo limefanyika katika sehemu ya Tel Aviv. Taarifa za mwanzo zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna majeruhi na kuna watu wamekufa, lakini baadaye taarifa zikaonekana ziko tofauti kidogo, kwamba kana kwamba hakuna majeruhi au hakuna mtu aliyekufa. Lakini shambulizi hili linatupa taswira gani? Taswira tunayoipata ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kile kinachotarajiwa kwenye swala la kuishambulia Israeli kutoka katika nchi ya Iran au katika nchi ya Hezbollah kikawa tofauti, kwa kuzingatia kwamba ndani ya Israel kuna 20% ya wakazi wa Israel ni Waarabu. 20% ya wakazi wa Israel ni Waarabu. Lakini vile vile mpakani mwa Israel na eneo la ukanda wa Gaza, Israel pamoja na maeneo ya kule maeneo ya Jerusalem, baina yake kuna mpaka mdogo ambao unaitwa Green Line. Ni mpaka ambao unawakusanya aina fulani ya Wapalestina ambao wanaruhusiwa kupiga kura pale Israel, kiasi ambacho vile vile wanakuwa na movement za kuingia ndani ya Israel na kutoka ndani ya Israel. 20% ya Waarabu walioko ndani ya Israel, kuna asilimia hii ya watu wanaopatikana katika Green Line. Hawa ni watu ambao wana access ya moja kwa moja katika nchi ya Israel. Kwa hiyo pia kuna uwezekano aina ya mashambulizi ambayo yamekuwa siku zote yanafikiriwa kwamba labda Iran atashambulia hivi au Hezbollah atashambulia hivi, inawezekana yasiwe katika mfumo huo. Inawezekana pia mashambulizi yakafanyika, lakini aina yake ya ufanyikaji wa yale mashambulizi yakafanyika mashambulizi ya ndani baada ya kuwa ni mashambulizi ya kushambulia directly. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tahadhari au ile sehemu ya umakini ambayo tunaiona kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba mashambulizi ambayo yanategemewa yanaweza yakatokea kama makubaliano hayatofikiwa yasiwe katika mfumo ule ambao watu wengi au wengi tumekuwa tukidhania kwamba labda Iran atashambulia hivi au Hezbollah atashambulia hivi. Inawezekana mashambulizi yakafanyika ndani na yakaleta matatizo kwa kiwango fulani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tupo tunafuatilia kuweza kuona kwamba mwisho wa siku ni aina gani ya manuva inaweza akafanyika kwenye kufanya hizi pande mbili ambazo zina mitazamo tofauti. Huyu anatazama upande wa security, usalama, huyu anatazama katika upande wa maslahi ya watu wa Gaza. Wanawezaje kukutana kwa wakati mmoja wakakubaliana, na ili hali kila mmoja ana maoni ya tofauti. Kwa hiyo hichi ni katika vitu ambavyo tulisema kwamba tukuletee wala uweze kupata update ya kile ambacho kinaendelea katika swala la usuluhishi baina ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas, tukitegemea lakini mwisho wa siku kwamba Marekani inawezekana ndio akawa wa mwisho kuwa na maamuzi ya moja kwa moja ya kwamba mfumo gani utumike ili amani iweze kupatikana. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.